Wakenya ukienda kila mahali wanasema, "Mheshimiwa, tujengee barabara, mheshimiwa, tuletee stima, mheshimiwa, tuletee maji." Na yet rasilimali yetu haitoshi, kwa sababu ile ambayo inakuja nyingi inalipa loan. Mheshimiwa Rais wakati huu ameelekea kule China. Juzi amesign deal ya 107 billion, na nimeona wengi katika sehemu ya media wakisema, "Oh, ameenda amekopa, ameenda." Hapana.
Na tunashukuru sana sababu tumeona rais ameenda kule China na amesema barabara ya kutoka Nairobi kwenda hadi Malaba inawekwa dual carriage na itafungua uchumi yetu.
Huko Uchina unasikia maneno ya ukulima imewekwa mbele, maneno ya industrialization imewekewa mbele, mabarabara zetu imewekwa mbele. Tumesikia kwamba Kenya is now the biggest economy in East and Africa region. Ati kwa Afrika mzima Kenya imeanza kutambulikana. Tunaweza kuwa tunatambulikana namna gani kama uchumi yetu iko baya, ushuru iko baya na hatuendelei mbele? Hatutaki kusema yale machache ambayo tunafanyiwa. Kazi yetu ni siasa kutoka asubuhi mpaka jioni. Na mnajua mkisikia watu wanapigana na hii serikali, lazima mjue on a dead tree there are no monkey.
Ya serikali ya Kenya imetoa mpango maalum ya kuandikisha vijana wetu 70 per ward ili waweze kupata grant ya 50,000 kila kijana azianzie mambo yake. Huo mpango unasema uwe umekuwa fika form 4 kurudi chini, ule amefika kidato cha 4 kurudi chini. Hata kama huna certificate, so long as wewe ni una miaka 18 kufika 29, uapply mpango wa Nyota, upewe pesa kwa serikali, uanzishie mambo yako ya kufanya.
Mosoriot, ipitie Mlango, ikuje hapa boda, ikuje hapa airport, ipitie Kapseret katikati ya town all the way mpaka Kimumu, mpaka junction ya Chepkoilel. Tutakuwa na dual carriage. Makofi kwa president wetu.